Ameaga ndani ya uwanja.
Away from that, double Olympic and world champion Faith Kipyegon is the LG SJAK sports personality for the month of July 2023. Now, Kipyegon was awarded for sensationally breaking the women's mile world record at the Monaco Diamond League on the 21st of July 2023, winning the race in a new 4-minute 0.764 seconds mark in an extraordinary display of consistency and focus. Her focus now is winning gold at the World Championship in Budapest this month.
Expectation yangu ni kudefend title yangu 1500 meters na ku introduce miguu yangu to 5000 meters juu mi najua hiyo ni njia na hiyo ni race nitafanya in future, lakini ilikuja surprise ninaenda kudouble, but my main focus ni 1500 kudefend title yangu na kuona vile itakuwa 5000. Mi niko na pressure sana nikielekea kule Budapest to nime break three world records this year na early of the season before World Championship, so ninajua niko na pressure, but nita control to try to be myself and run my race na kung'ang'ana kuleta medal back home.
Sisi kama LG tunashukuru sana jitihada zenu. Tutazidi kuwatuza, tutazidi kuwasupport in everything. So yes. So LG is happy to support athletes and will keep supporting all sportsmen of Kenya going forward.
Now, away from that, St. Mary's Lwak Girls are the new soccer girls champions in the region of Nyanza after defeating Nyakach Girls through penalty shootout in a match that ended 1-1. Now, Lwak, who are Group B, will be competing in the national championship for the very first time. Another team preparing for the game is Bwake Boys. The championship will be held in Kakamega County from next week.
Hapa pe tumefika, najisikia vizuri pale tumefika, na ilikuwa ngumu sana kupita region ya Nyanza kwa sababu kupitia timu kama Nyakach ni kama umepita katika timu kubwa kabisa, na tumefurahia sana.
Staying up late just to make sure they strengthen their skills and also build up their strength to face their opponents. Everybody is looking forward to going to Kakamega to watch the Queens.
Mimi nina matumaini kuwa tutaweza kufika katika mechi ya fainali na timu ambayo tutaweza kupatana nayo mbele yetu. Tuna matumaini tutaweza kufuzu ili tuende katika michuano ya kule Rwanda.
I am very hopeful that as the boys represent the region in Kakamega, they will put up a spirited fight. I am very optimistic that they can lift the national trophy in rugby sevens.
Well, away from that, Thembi Kgatlana's